Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tuseme shukrani sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu katika wale ambao tumekuwa tukiwatazamia kwa muda mrefu. Sasa nina taarifa nyeti zaidi, tunaweza kusema ni miongoni mwa taarifa ambayo wanasimba pamoja na wadau mbalimbali wa soka barani Afrika walikuwa wanatarajia kusikia hichi ambacho nataka kuwajuza. Mara baada ya kuwa na tetesi mbalimbali za usajili katika dirisha kubwa ambalo tunatarajia lianze rasmi mara baada ya ligi kutamatika na baadhi ya wachezaji kuweza kung'oka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na huku Simba wakiendelea kuwatazamia wachezaji wapya zaidi ambao wataweza kuwasaidia katika kuletea matokeo mazuri. Kubwa kuliko ni kuhusiana na yule Victorien Adebayor, miongoni mwa wachezaji ambao waliwafanya Simba Sport Club kutazamia zaidi, ikiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa ni watu muhimu sana walikuwa wakimtazamia Adebayor ni Try Again, ambaye alikuwa akilitazamia hili swala kwa undani zaidi katika kuhakikisha kwamba hichi kinakwenda kutimia mara baada ya kufanya mazungumzo katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya mechi kutamatika, lakini pia kuweza kukaa pembeni na kufanya mazungumzo zaidi. Sasa Victoria Adebayor ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram no some spread, ikiwa na maana kwamba ipo tayari kuja Tanzania. Lakini mara baada ya hicho ambacho ameweza kukiandika Adebayor, Barbara Gonzalez CEO, mwanadada ambaye amekuwa akitikisa zaidi katika msimu huu wa ligi, kuonekana ni miongoni mwa mwanadada ambaye ameweza kulishika soka vizuri na kufahamu sheria na kanuni, ameweza kujibu karibu Tanzania Victoria Adebayor Simba, huku akiweka ishara ya nashukuru, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuvitazamia. Lakini licha ya hapo Barbara kuweza kuandika hivyo karibu Tanzania, Victoria Adebayor katika ukurasa wake huo huo wa Instagram ameweza kuandika Sony Boss kwamba anakuja kuweza kureply comment ya Barbara Gonzalez. Kwa hali hii tunaweza kuona kwamba ni sahihi kabisa kwamba Simba amekwisha kumalizana mazungumzo na Adebayor mara baada ya kuona mazungumzo naye na timu yake kwamba akiwa wanamhitaji zaidi. Kwa hiyo Simba msimu ujao wanatarajia kuwa na Adebayor katika uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vingine hapa Tanzania. Lakini swali ni kwamba ni nani anaondoka kumpisha Adebayor ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba? Endelea kusalia nasi, pasi na shaka wala hiana, nitaendelea kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani popote pale ambapo unaendelea kututazama.